Hatimaye katika episodi ya 48 ya mashine safi kabisa, wanaita Fanaa. Bado niko sambamba na mzee mzima wanamuita GM Matelefoni kutoka Arusha, Tanzania. Yuko sambamba na mwana wa Singida, baba la baba, dingi la madingi, nawakilisha vyema kabisa.
No pierdo mi tiempo, es oro.
Wanakuambia tumia wakati panapo wakati. Itafika kipindi utapitwa na wakati, na huu ni wakati wako sasa wa kuweza kujipatia vitu kwa bei nafuu kabisa kwa mzee mzima wanamuita GM Matelefoni ya mzee wa vunja vunja bei. Anakuambia kwa sasa yeye ni mlegeza vyuma. Bwana, usikubali kufa na tai shingoni ke Marekani mzee baba. Hebu nenda pale moja kwa moja kwa mlegeza vyuma wanamuita GGGGGM Matelefoni aweze kukupatia simu kwa bei nafuu kabisa bila tatizo lolote bablai. Mkali huyu anapatikana Highland Street pande za pale A Town City, na maanisha Arusha, Tanzania, jiji la baridi. Asante sana.
Machika, machika, machika.
Bwana, bado yuko sambamba na DJ Msati mwana wa Singida, lakini pia ananipa nafasi nizidi kuwapa shafu wadhamini wengine kibao kutoka pande nyingi sana mwa Tanzania wanaoisupport kazi ya DJ Msati mwana wa Singida na wanahakikisha kila panapokucha unazidi kujipatia huduma zangu safi kabisa bila tatizo. Bwana, kuna mkali wanamuita Abdi K kutoka Namanga, Shafi kutoka maeneo pale Zanzibari, Pesa Shrof kutoka maeneo pale Burundi, bila kusahau studio za DJ Msati mwana wa Singida. Wanazidi kunipa sapoti kubwa sana, lakini pia bila kumsahau mzee mzima the big boss wanamuita Halidi ya kutoka maeneo pale Majabalini Mwanza, ndani ya jengo la Victoria maeneo pale Mwanza. Basi twende sambamba katika episodi ya 48 mashine wanaita Fanaa. DJ Msati mfalme mabombe Tanzania, baba la baba mitamboni kama kawaida, kutoka timu Paswa Kichwa, mtotano kama milioni. Na hii ndio kampuni bora kwa sasa kutoka Tanzania, ni Universal Production, jumba la burudani. Tunazidi kukupa burudani kila panapokucha bablai. Tunazidi kusonga mbele na moto wanaoita Fanaa, lakini kumbuka wiki ijayo tunakwenda kuimaliza final kabisa baada ya hapo baba. Hey. Hebu pokee moto kwanza ambao wanauita Dorini, alafu kaa mkao wa kula. Kuna moto unakuja unaitwa Chandra Shakari, lakini pia kuna mashine wanaita Chanchan. Asante. Hatimaye tulikoishia ndiko tunakoanzia tena katika episodi ya 48 hii hapa. Mashine safi kabisa wanaita Fanaa, ikiwa ni season ya pili.
नहीं समझ रहे।
Sasa binti ambaye wanamuita Avni alisema hapana, siwezi nikakubali kuona kabisa kwamba Vivani nakwenda kuifanya kazi peke yake na ungali na uwezo wa kumsaidia.
मैं होना नहीं होगा।
Lazima nikamsaidie. Kumbuka amepatiwa amri ya kwamba haruhusu mtu yote kutoka, lakini Avni aliamua kunyofoka kimya kimya aelekee zake katika kile chumba aende akamsaidie Dr. Vivan. Sasa basi Dr. Vivani baada ya kunyofoka na kipande kidogo cha ngozi ambao kilikuwepo katika mwili wa yule bwana, akihitaji kuweza kutumia hii ngozi hii alafu atengeneze chemical anazozijua yeye, ahakikishe kabisa kwamba anatumia antidote gani itakayoweza kuweza kusambaratisha hii ngozi ikarudi katika hali ya kawaida. Unaona eh? Mwanaume anahangaika sasa bablai. Ni jambo la hatari. Kumbuka uwezo alokuwa nao yeye aliupatiwa na kijana ambaye wanamuita Anshumani, na aliteuliwa na familia za vampire kwamba huyu atakayekuja kuwa mtetezi wa pekee miaka 1000 inayokuja kuhakikisha kwamba dunia inasimama katika hali ya kawaida na wanadamu wanasaidiwa. Bwana, ni shughuli. Binti ambaye wanamuita Avni akazama kwenye laboratory kimya kimya bila kuongea. Wakati mtaalamu anapambana kuhakikisha kabisa kwamba anatafuta antidote kwa ajili ya kusambaratisha hii virus ya mazombi, binti naye akasogea pale. Binti anacheki kwenye kompyuta kule upande wa pili, na yeye sasa akaamua kuchukua dawa zake anazozijua yeye, anahakikisha na yeye anatengeneza antidote. Kumbuka huyo binti na yeye pia maskini Mungu amesomea katika masuala ya udaktari, lakini sio professional kama alivyokuwa mtaalam ambaye wanamuita Dr. Vivan. Dr. Vivan ana utaalamu wa aina mbili. Kwanza ni daktari na cha pili yeye ni vampire. Kwa hiyo ana uwezo wa kufanya kitu katika hisia mbili kwa mara moja. Naona binti maskini ya Mungu wakati anapambana huku na kule akajikuta kwamba kuna vitu fulani akawa amevibua.
Sasa Dr. Vivani wakati anafanya hii kazi, kumbuka anafanya kazi kwa shauku. Yaani anafanya kazi kwa shauku, kwa haraka haraka ili kuhakikisha kabisa kwamba anafanikisha kusaidia hospitali, kwa sababu hospitali ikiangamizwa ina maana hili jukumu atakuwa limefeli kupitia yeye. Yeye anasoma kwenye kompyuta, anaangalia DNA, anaangalia zile damu za watu zikoje, anaangalia magrupu yale, akichanganya grupu hili na grupu hili anapata nini, anapata nini. Na huku binti naye anaangalia, ukicheki grupu hili na grupu hili anapata kitu gani. Wakawa wanatengeneza dawa mbili kwa mara moja pasipo wenyewe kujua. Binti akawa anachanganya zile dawa na vitu vya asili. Unaona eh? Binti kashakamilisha kazi yake. Wakati Vivani anageuka tu akampamia binti, binti akadondosha ile dawa. Akaidondosha ile antidote. Unafanya nini hapa?
करने आई थी।
Nimekuja kukusaidia.
आपके सिस्टम
Mimi ni assistant wako, assistant wangu unakuja kufanya nini hapa? Sasa akavua zile gloves zake alikuwa amezivaa akazitupa katika ile dawa ambayo binti alikuwa ameichanganya. Jamangu akaitupa pale chini. Unaona eh?
सब क्या हो रहा बाहर? मतलब
Jamani, nini kinachotokea? Mbona mmekaa tu hapa ndani hamtoki nje?
Canteen बंद है, भूखा मर जाएगा।
Twendeni kantini bana. Mimi na njaa eti kaambia unaenda una njaa?
Ranbir,
Ranbir, huko nje kuna zombies, zombies. Akaleta kwamba stay here.
Stay right here.
Baki hapa na usikurupuke kwenda mahali popote. Umesikia?
What's the situation?
Kuna nini tena?
Antidote का update क्या?
Antidote tayari umesha. Akaambia sikia nikwambie. Huyu binti abaki hapa. Amekuja kunichanganya mimi, mwisho wa siku nimefeli nilichokuwa nakifanya.
इसी से पूछो।
Hasa muulize. Muulize.
Avni, तुम्हें इस रूम से बाहर जाने के लिए मना कर दिया।
Avni. Wewe si nilisema usiondoke hapa. Nini kimekutoa hapa? Eh?
You know how dangerous it is.
Unafahamu kabisa huko nje, unafahamu kabisa huko nje kwamba ni hatari. Utakufa wewe. Simu ikaita.
Doctor Vivaan ने जो कुछ भी कहा उसे दिल पे मत लेना, okay?
Dr. Ivan alichokifanya usichukie, hawezi kujua msaada wako uko wapi.
हाथों की डांट
Anasema sawa, lakini nilikuwa namsaidia eti.
करने गई थी,
Lakini hata sielewi nilikuwa nafanya vile kwa sababu gani.
पता नहीं मेरे साथ।
Lakini sielewi upande wangu najikuta nataka kumsaidia tu kwa sababu na yeye pia anataka kunisaidia mimi. Sasa bwana, huku wanazidi kupigwa drugs, wanazidi kupigwa syringe. Madokta wanapigwa syringe bable. Ghafla anashangaa Dr. Ramesh amekuaje? Ramesh anawadunga sindano madokta. E bwana. Anawakita alafu anawamwagia ile virus. Yaani ukipigwa tu sindano pale pale unanyanyuka na kuwa zombie. Sasa mzee mzima akarudi avae zile gloves zake sasa. Sasa gloves moja iko wapi? Gloves moja iko huku chini huku. Kabidi mtaalamu aivae hivyo hivyo, japo ina ule uchafu ambao binti aliutengeneza. Baada ya pale sasa mtaalamu ikabidi akusanye kusanye vile vipande vya chupa chupa na nini, asogeze pembeni. Akaweka pembeni kule. Baada ya kuweka pembeni akaanza kuchanganya zile dawa zake sasa. Akafanikiwa kutengeneza antidote yake, lakini kwa bahati mbaya sasa kule tayari mzee vampire wameshaingia tayari katika wodi sasa. Wagonjwa wanashangaa vipi hapa? Wanashangaa tu pale pale wamekaa ndani, mara ghafla likaanza kugonga mlangoni. Watu wakajua kumekucha. E bwana, kumepambazuka, zombies wanagonga mlango. Kabidi wasogeze meza paka pale mlangoni. Zombies wameshaamka mzee baba, ni kwamba huku balaa. Vivani amefika hapa. Akaanza kuwadunga ile virus sasa. Ile antidote ile dunga. Haya, ondokeni hapa haraka, wagonjwa wote ondokeni. Sasa cha ajabu anawadunga sana, anashangaa mbona anawadunga lakini bado wanabaki wanasimama. Amemdunga mmoja sasa kang'ang'ania ile virus mzee baba, akang'ang'ania ile antidote. Dr. Vani kashangaa, mbona anatengeneza kitu afu hakina msaada? Sasa hii gloves alikuwa amekamata alipokuwa amemshika yule jamaa shingoni, kwa sababu gloves kumbuka ilishika ule uchafu wa binti.
Alipomwachia zile gloves tu pale mkononi, akashangaa yule mtu mzee mara ghafla kama vile ameungua, sio kuungua, akang'ang'ania ile gloves mshingoni kwake, mara ghafla pale akashangaa zombies wanakuja tu. Sasa huyu ambaye aliachiwa ile gloves mara ghafla akashangaa amepona. Ile hali imebadilika ghafla. Akakumbuka hii gloves ndio ile ambayo aliokota ule uchafu pale chini baada ya kupambana na binti. Ina maana binti alitengeneza antidote ambayo ni yenyewe, sio yeye ambaye alitengeneza ya kwake. Kwa sababu hii ndio alizolea uchafu.
वो मिक्सचर काम कर रहा है।
Anasema sasa hapa inaonekana kwamba Avni alitengeneza kitu kizuri. Sasa Avni lazima anielekeze kwamba alichanganya kitu gani na kitu gani. Wakati zombi wanamfuata sasa, mzee mzima akawa anakimbia kwa spidi ya hatari sana. Akawahi moja kwa moja mpaka kule laboratory. Akanyofoka na simu yake. Akaamua kumpigia Avni. Avni simu yake inaita.
Hello
Hello.
तुमने भी लैब में मेरे साथ पीछे,
Unakumbuka ulivyokuja kule katika laboratory? Ile dawa uliyotengeneza? Akaambia ndio.
तुमने जो फॉर्मूला बनाया था।
Unakunipa ile formula uliyotengenezea sasa ile dawa. Wanakuja zombi.
Sir, मुझे याद,
Sikumbuki hata formula tena. Au kumbuki formula vipi tena?
Sir मुझे टेंशन के बारे कुछ
Mimi sikumbuki maana umenichanganya. Hebu kumbuka haraka haraka ile formula. Akaambia okay. Okay.
याद आ गया।
Nimekumbuka.
Bag में
Akaanza kumwelekeza sasa.
डब्बा number 5 Number 4 को मिलाया था।
Aya. Akaanza kumwelekeza mzee mzima. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Haraka haraka mzee mzima akaona cha kufanya sasa, ngoja. Unajua huyu ni vampire. Akibadilika hapa ana uwezo wa kumaliza sawa, lakini hataki hospitali hii watu wajue kwamba yeye ni vampire. Sasa ilibidi atumie akili ya ziada ahakikisha anatengeneza ile antidote haraka iwezekanavyo kwa ajili ya kuweza kusaidia. Maelekezo ya binti akawa anamsaidia. Anatengeneza ile antidote faster faster pable kabla mambo hayajaharibika, maana wodi zote zimefungwa.
ये दरवाजा ज्यादा नहीं टिकेगा।
Anasema sasa jamani, hii milango imefungwa, sasa tunafanya kitu gani hapa? Hem, tukae mkao kule, maana raia wakivunja tu mlango, maana takiwa tupambane nao hapa. Mtaalamu kapata maelekezo ya binti, anakwenda vizuri kabisa fresh bila shida yote. I say. Kashatengeneza tayari mzee baba. Akaibinya kwenye ile syringe yake, akamix pale, akakoroga mkorogo wa kutosha mzee baba. Wakafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, so akawa anamfuata sasa. Tayari mzee mzima akishatengeneza ile antidote tayari. Wakamsogelea tu pale. Alichokifanya akawanyunyuzia ile antidote wote walioko pale. Kawapiga spray wote walioko pale. Jamaa wakashangaa, he? Hii antidote ni hatari kwa sababu inakwenda kusambaratisha jamaa wangu huko aliko. Akawa anaumiza kichwa, anawaza nini kinachoendelea. Akajua Dr. Vivani ameshafanikisha kupata antidote tayari. Unaona? Tayari ameshapata antidote. Sasa Vivani akaanza kuwa face mzee baba, hakuna kuogopa tena.
Doctor Ramesh,
Dr. Ramesh
I'm afraid this has to end here.
anasema wazo lako lilikuwa ni zuri, lakini nasikitika sana. Akampiga ile pipe, akawapulizia wote hao. Aliwapulizia wote. Wakashangaa wananyanyuka tu wakiwa safi kabisa bila shida. Habari ya uzombi iliishia pale pale.
तुम लोग जाओ यहाँ से।
Haya, ondokeni hapa haraka.
Doctor, we can talk.
Nataka kuongea na wewe. Hasa kwa nini ukafanya hivi?
खराब कर दी।
Kwa nini ukafanya yote? Akameza na kidonge tena. Ah, dokta bado ni mbishi huyu. Hakutaka hiki kizazi kipotee kabisa. Sasa tunarudi huku upande wa pili, wagonjwa maskini ya Mungu ambao tayari walishaweza kuwekewa vile vidonge, yaani kuwekewa zile damu zilishaanza kuwaathiri, wakajikuta maskini ya Mungu zile drip zote wanatundikiwa drip za ile antidote na miili yao ikazidi kuwa sawa.
बहुत major part है। को चला गया,
Sasa mwenye hospitali anasema jamani, kwanza niwape pole wahudumu pamoja na wauguzi mloko katika hospitali.
not Situation को कंट्रोल किया
Anasema hii situation baada ya kuweza kutokea, nimepata taarifa lakini nilikuwa sina uwezo namna ya kufanya.
and there is no traces of virus at all.
Anasema lakini kwa kuwa virus ilikuwa inatembea sio nzuri, na nikaamua nikaona ni bora tumwachie Dr.
I want to make it
Professor, yani Professor Vivan hafanye hili jambo, na ndio maana Professor Vivan alitoa amri ya kwamba mtu yote haruhusiwi kutoka wala kuingia ndani, kwa sababu tulikuwa tunazuia kwamba mtu akitoka nje atakwenda kueneza hii virus na ikaleta shida.
बाहर नहीं should not happen. On the line, let's hear for Vivan.
Anasema kwanza tumpigie makofi Vivani kwa kazi nzuri ambayo aliweza kuifanya.
Thank you.
Asanteni.
Already 2 घंटे लेट हूँ डेडलाइन से।
Anasema Mungu na mtume, masaa mawili sasa tunazidi kuchelewa. Akawa inaenda.
लेकिन इन तालियों का अकेला हकदार मैं नहीं हूँ।
Anasema makofi haya peke yangu haifai,
इसके बिना ये डिजास्टर अवर्ट करना इम्पॉसिबल था।
kwa sababu nilikuwa ni ngumu sana kufanya hili jambo.
Thank you great assistant.
Niseme asante, nimpongeze assistant wangu Miss Avni.
सच ये है कि मेरी पूरी कोशिशों के बावजूद, मेरी पूरी रिसर्च के बावजूद
Anasema mimi kwa upande wangu nilijitahidi sana kupambana katika hatua ya kuweza kutafuta hii antidote, lakini kupitia assistant wangu Avni amenisaidia na tukafanikisha. Hebu tumpigie makofi na Avni pia, sababu yeye naye amechangia kwa kiasi kikubwa sana mpaka tukawatokomeza hawa zombi wote walioko hapa.
पूरा हुआ। Please put your hands together.
Makofi kwake basi kwa mara nyingine. Alishukuru sana binti. Ile siku ilipita vyema kabisa. Hatimaye kumepambazuka, sasa ni asubuhi na mapema.
Herbs
Binti anaangalia tu ile video
ये एंटीडोट पूरा हुआ।
ya mtu mzima alikuwa akimsifia na kusema kwamba anampongeza sana assistant wake kwa kumsaidia kuweza kupata antidote ya kutokomeza virusi ya zombi. Binti alijisikia furaha kubwa sana.
Hey sir.
Tunarudi huko pande pili, kijana ambaye anamuita Rambir anasema mtazama kwanza hii video jinsi ilivyo.
Really awesome.
इसमें क्या कूल है?
Anasema kwani nimefanya nini video?
Videos देखे हैं,
Si video ya kawaida tu, kwani ina shida gani hiyo?
तुमसे बहुत बड़ा बाइक फ्रीक है।
No, I don't agree.
And ये जो तुम्हारे फ्लर्टिंग ट्रिक्स है ना, I think they are from the 1940s. You should consider time travel.
Sasa binti ambaye wanamuita Zeri alijisikia vibaya sana kuona mwenzake Avni amepata nafasi kama ile pale, akaona da.
लेकिन नहीं पता है।
पहले bloody Mary, फिर अभी ज़ॉम्बीज। यार I think hospital में कुछ तो चल रहा है और डॉक्टर भी
Sasa mzee mzima ambaye wanamuita Sartaki anasema kwamba unajua kuna vitu vinashangaza eh. Hapo mwanzo tuliona kwamba Blood Mary, leo zombie, hiyo hospitali inakuwaje? Chalia akasema unajua maisha ya mwanadamu ni sawa na mkono. Unaotumia kwa kunyoosha labda kusalimia watu, lakini baadaye utautumia katika hatua ya kulala. Akasema ni ufara kabisa huu.
आसपास हो क्या रहा है?
Yaani mnazungumza tu ya msingi unaleta habari za utani.
अपनी conspiracy theories अपने पास रखो।
Anaambia tatizo wewe unapendaga kuzungumza jambo kila mtu ako yaani awe pamoja na upande wako. Vitu vingine unatakiwa ufikirie, jishauri mwenyewe na majibu yapate mwenyewe, sio kila sababu unataka muone kwanza.
I think you need to get some sleep.
Hebu naona kwamba sasa ni wakati wako wa kwenda kupumzisha akili yako kwamba wewe. Halafu ungejua laiti sipendi hata kuzungumza na wewe, yani sijisikia hata kuongea na wewe, usingeweza kunisemesha semesha masuala yako ajabu ajabu hapo.
Why am I even talking to you?
Anasema basi sio mbaya, kwani mimi nimekulazimisha kuongea na mimi?
मर नहीं जाऊंगा मैं।
Sasa kwa nini unanilazimisha kuongea na mimi?
आता क्यों यार बार बार? एक्चुअली गलती मेरी है।
Yaani mnashinda kuelewa kila kitu.
Relax.
Tulieni.
अच्छा दिन है यार,
Yaani mkikaaga tu ni makelele makelele, mnafokeana mnafokeana, nini shida?
जो तुम फील कर रहे हो it's just a negative phase.
Hivi jamani, mnashindwa hata kuweza kujifikiria kwamba kwa sasa mnafanya kitu gani? Dr. Negative wanafanya vitu vizuri.
हमेशा कुछ ना कुछ अच्छा।
Siku zote ni mtu ambaye anataka kutetea binadamu waishi katika maisha ya kawaida, lakini mnagombanaga kila siku. Mnagombana kitu gani? Eh? Hivi nyinyi mkishakuwa madokta mtakuja kuwasaidia watu kweli?
Let's start it.
Hebu naombeni kwanza mle chakula kitu kizuri hapa. Turudi katika hali ya furaha wote.
Khakhra Phafda party,
Hii inaitwa Kakra Vagrapati. Safi.
Hunter वाली
Ghafla akaja Rosie.
Celebrating.
Rosie anasema nafurahi sana kwa furaha mliokuwa nayo. Basi sawa. Anasema jamani, na jambo.
I love you guys.
Nawapenda sana marafiki zangu.
एक दिन पहले नहीं, एक दिन बाद में।
Anaambia lakini sasa hebu tuambie Rosie, tuna celebrate hapa.
We are all celebrating.
Anasema ni sawa, lakini nilikuwa na ombi. Ombi gani tena Rosie?
Okay, anyways guys, ये तो first time था तो तुम लोग को पता तो नहीं था। So from next year याद रखना, okay? Tomorrow is my birthday and you all.
Binti anasema hii ni kwa mara ya kwanza tumefahamiana, lakini siku nyingine hata mwaka unaikuja tutakuwa tuko pamoja kwa pamoja, lakini nataka tu niwaambieni ya kwamba kesho ni birthday yangu.
और कितना खर्चा करने
Anasema birthday yako ni sawa, lakini mimi kwa upande wangu sidhani kama naweza nikaja.
वही पार्टी रखेंगे।
Anasema ni sawa, basi andaa party, lakini mimi sitaweza kuja.
मैं नहीं आ पाऊंगी। मैं भी नहीं आ सकती।
Hata mimi sitaweza kufika.
अच्छा है, कुछ अनवांटेड लोगों को चेहरा नहीं देखना पड़ेगा।
Sawa. Anasema bora hata hujaja wewe, maana nilikuwa na wasiwasi sura yako nisije nikaiona kule kaniletea balaa. Bwana, tuende katika episode ya 49 tujue nini kitakachofuata juu ya mashine safi hii hapa sasa wanaita Fanaa. Asante.